Kwanza niseme Roma toka tumuite nadhani ni kama miezi 2 imeshapita sasa. Na alifika kwenye ofisi za BASATA kwa sababu mimi ndo nilimpigia mtendaji wa BASATA kwamba aweze kumuita Roma amoje kulingana na ule wimbo nadhani mnaufahamu. Unaitwa Suki Bamia nadhani. Sasa aliitwa akafika kwenye ofisi na akakiri kwamba ule wimbo kweli ameimba vitu ambavyo ni matusi. Kwa hiyo akasema kwamba tumpe muda ambao hauzidi miezi 6 kwamba ataufanyia editing huo wimbo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi sio jukumu letu kuanza kumpigia simu, kuanza kumfuatilia kwamba umefanya editing au haujafanya. Ni wajibu wake yeye. Lakini sisi kama vyombo, kwa maana ya sisi kama wizara pamoja na BASATA, tukiona kwamba muda unazidi kwenda na bado ule wimbo hajaufanyia editing, sheria hizi zinamhusu. Na ndio maana nilisema kwamba hizi sheria haitabagua kama ni nani ni nani, as long as kwamba amekiuka mwongozo ambao upo kwenye BASATA tutamchukulia hatua. Na nitoe vile vile mfano mmoja, kuna wimbo mmoja ambao ameimba Alikiba, ule wimbo wa Seduce Me. Ule wimbo ni wimbo ambao ni mzuri sana. Nadhani alitoa kwanza video. Sasa Watanzania wakabaki alitoa kwanza audio. Wanaposubiria video wakajua utakuja ni wimbo fulani labda wasichana wamevaa uchi, watu wakaanza kuponda wimbo mbaya. Lakini nikaja kugundua kwamba wanaponda kwamba video ni mbaya kwa sababu ile video ni nzuri. Wasichana mle wamevaa vizuri, watu wategemea kwamba labda watavaa uchi. Kwa hiyo niseme kwamba vile vile ni jukumu zima la jamii nzima pia kubadilika. Kwa sababu hawa wasanii wetu wakati mwingine wanavyoona kwamba labda jamii inashabikia vitu ambavyo havipendezi, wanadhani labda wakifanya hivyo ndo njia mojawapo yao kuweza kuongeza mashabiki. Kwa hivyo vile niombe kwamba jamii vile vile ya Tanzania hususan vijana wenzangu wabadilike, wasipende kushabikia vitu ambavyo vinakiuka miiko lakini tamaduni za Mtanzania. Na ndio maana nimesema kwamba hii ni vita ambayo hatuwezi kufanya sisi peke yetu. Lazima tushirikiane kwanza na vyombo vya habari. Na hata Mheshimiwa Rais alivyotoa agizo alisema vyombo vya habari, kwa sababu venyewe ndivyo vyenye jukumu la kwanza la kurusha hizi video ambazo zinakuwa ni kinyume na maadili. Kwa hiyo sisi peke yetu sisi kama serikali hatutaweza, lakini ndio maana nikatoa wito kwamba kwa vyombo vya habari vyote wanapoona wimbo ambao unakiuka maadili wasiupige huo wimbo. Na tunakoenda nadhani tutafika mbali zaidi. Sasa tutafika hatua kuvichukua hatua nani pia nani vyombo vya habari, kwa sababu vyenyewe inawezekana ndio vikao vina entertain. Kwa sababu tumeshuhudia kuna vipindi vingi mnaita pale wasanii wakija pale wanaelezea vitu of course ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo nadhani hii jukumu ni la kwetu sisi sote, serikali, vyombo ambavyo viko chini ya serikali kwa maana ya BASATA, bodi ya filamu na TCRA kwa maana ya maudhui, lakini vile vile na nyinyi kama vyombo vya habari mna jukumu la kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kumaliza vita hii.